Mkesha, mkesha, mkesha wa mwaka mpya pamoja na familia yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkesha wa kuvuka mwaka pamoja na familia yako. Familia yako wawezi kupokea ulinzi, uponyaji, mafanikio, Roho Mtakatifu, maelewano, amani. Ni tarehe 31 Disemba kuanzia saa 4 kamili usiku, huku tukifanya maombi ya kukombolewa dhidi ya matatizo yote ya mwaka 24.
Shida zote ndani ya maisha yangu, sema sasa hivi, sema toka.
Mkesha utafanyika katika kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Njoo na familia yako mpokee baraka za mwanzo wa mwaka. Usikose, watu wote mnakaribishwa.
Drying tears.
Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi leo Jumanne, kipindi maalum kabisa ambacho ninakuletea ukiwa hapo nyumbani kwako, ukiwa kwenye daladala, ukiwa kwenye usafiri wako, ukiwa njiani, ukiwa kazini. Sikiliza, napenda kukukaribisha kesho Jumatano tarehe 25, siku ya Krismasi, ambapo tutakwenda kuwa na ibada maalum ya kwenda kuomba uwepo wa Roho Mtakatifu, kufanya maombi ya amani, kwenda kumkaribisha Bwana Yesu katika mioyo yetu, pamoja na maombi ya kubariki mkate, ambapo tuliwaambia watu kwamba Jumatano ya kesho kwenye ibada hii utakwenda kuleta mkate, ambapo mkate huo Bwana Yesu alisema kwamba mimi ni mkate wa uzima. Kwa hiyo tutakapobariki mkate huo, na wewe utauchukua, utaupeleka nyumbani kwako, utaenda kuwagawia familia yako kama Bwana Yesu alivyofanya siku ya meza ya Bwana, na wewe utawapatia kwa imani, ni kama vile wanapokea mwili wa Bwana Yesu ndani yao. Kwa hiyo Jumatano hii ambayo ni kesho, mkutano wetu utakuwa ni saa 3 kamili asubuhi kwa hapa Chang'ombe makao makuu. Kama unavyoona kanisa lipo tayari kukupokea, tupo tayari kwa ajili ya kukupokea. Madhabahu iko mbele yangu hapo. Kwa hiyo viti hivi, kimoja ni cha kwako, kingine ni kwa ajili ya familia yako, kingine ni kwa ajili ya marafiki zako ambao utakuja nao. Kwa hiyo hebu njoo tusherekee Krismasi hii pamoja na Bwana Yesu, tukipokea uwepo wake katika maisha yetu pamoja na familia zetu. Alafu ningependa kukukaribisha pia Jumapili ambayo ndio itakuwa Jumapili ya mwisho wa mwaka, ambapo tutaenda kuwa na maombi maalum kwa ajili ya watu wote. Sasa tutakuwa na ibada ya saa 1 asubuhi na ibada ya saa 4 asubuhi. Halafu tarehe 31 ya mwaka huu sasa, ambapo ndio Jumanne ijayo, tutakuwa na mkesha mkubwa, mkesha wa kuingia mwaka mpya, mkesha wa familia, ambapo tumewatangazia watu kwamba waende kuleta familia zao, kwa sababu kuna watu wa familia zao wengine wanakuja kanisani, wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanaenda bichi, wengine wanaenda vijijini, wengine wanaenda kutafuta bahati, wengine wanazunguka huku na kule. Lakini Jumanne hii tarehe 31 utaleta familia yako katika nyumba ya Mungu, ambapo hapa makao makuu, hapa ndipo tutakapofanyia mkesha wetu. Njoo na mumeo, njoo na mkeo, njoo na watoto wako, njoo na ndugu zako wote, ambapo mkesha wetu utakwenda kuanza saa 4 kamili usiku. Kwa hiyo makanisa yetu ya Mtoni, Yombo, Chanika, Ukonga, wote watakuja hapa makao makuu, na huu ukumbi ndipo tutakapofanyia mkesha wetu. Kwa hiyo ningependa kukwambia usikose katika hizi siku ambazo nimezitaja. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Mkesha, mkesha, mkesha wa mwaka mpya pamoja na familia yako.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkesha wa kuvuka mwaka pamoja na familia yako. Familia yako wawezi kupokea ulinzi, uponyaji, mafanikio, Roho Mtakatifu, maelewano, amani. Ni tarehe 31 Disemba kuanzia saa 4 kamili usiku, huku tukifanya maombi ya kukombolewa dhidi ya matatizo yote ya mwaka 24.
Shida zote ndani ya maisha yangu, sema sasa hivi, sema toka.
Mkesha utafanyika katika kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Njoo na familia yako mpokee baraka za mwanzo wa mwaka. Usikose, watu wote mnakaribishwa.
Drying tears.